Your boy just now.
Rada rada mabuda. It's your boy Biggyy. Welcome to another Curious Corner episode. Don't forget to like, share, subscribe manze. Tuanze hii kitu ama rada ni gani bro?
Ah, wazee, leo nilikuwa na Biggyy man.
Bana jo kulimba yeye amegonjeka, kama ni kugonjeka, kama ni kuwachwa.
Ah, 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 ah.
Zote zote zingine.
Ah, ah, ah. Don't guza inside. So guys, welcome back. Another episode. Mbaya sana. We have Biggyy inside. Aha, aha, aha. So leo eh?
Ama watu wengine ni noma.
Kwanza huyu jamaa uliocho tulikuwa tuko kolo leo. Isipo una nao.
Kolo alifanya ile kitu.
Huyu jamaa is a puny. When I tell you light skin niggas are punies, light skin niggas are punies. Light skin niggas are punies. 'Cause huyu jamaa ilikuwa tuko naye kwa show.
Uja ameingiza miguu baridi saa hii wala. Hadi tumetoa kiti yake tu hapa tu saa hii. Alikuwa one of us. Kidogo kidogo nikasikia, oh my parents.
Oh my mom.
Oh kuna msupa mahali. Hey ladies man.
The things ladies make you do. Kwanza jo umejua story ya ladies. Things ladies make you do. Like it's so crazy. Like unajua wase huko nje wako in relationships. Nimescroll hivi TikTok watu wako in relationships. Like crazy ass relationships. Unajua
But that guys, jana kulikuwa na work fulani.
work gani hiyo? Motherfucker.
Nimeongelea watu wako in relationships nikakumbuka hiyo work.
Uh-huh.
Kuna best yangu alai mimi najua huyu jamaa ako na dark humor. Huyu jamaa ni mdark, yani ni evil. Shisikia wale wase evil hivi.
Ah, sijasikia.
Msee zienda ati kusaidia wasee nini. Jana nilimwona work ya cancer. Imagine guys.
Amen, amen to that guy.
What ladies make you do guys.
Amen to that guy. Ladies will make you like upige picha ya chakula before ukule. Bro, actually, sikujua that's a thing. Ladies will make you upige picha ya food before ukule. Unajuanga hivyo?
Lakini hiyo si mdema alifanya ufanye hiyo kitu.
Ah, achana social media kwanza. But before nianze hiyo, niliona kwa mdem.
Anakwambia, hebu nipigie chakula kenye unakula.
Acha nipige chakula. Alafu kwa hizo picha zote mimi sitokei. Kwa chakula? Ah, hapana. Hata okay. Okay, most of the times mimi ndio na buy your food, si ndio?
No.
But none of the times na pia kwa hizo picha.
Sasa ujue kuna wale madem, wanajuanga huu boys hawezi kula ati kwa kibanda ama nini. Lazima ajitibu, lazima ajitibu.
Anaku anaku bro.
Anakwambia, nipigie picha ndio.
Hapa.
Ndio baadaye uone kwa status yake, lunch with my best sijui. Pose you. Broke ass girl, bro.
Broke ass motherfucker. Alafu speaking of broke ass niggas, you brokies. Alafu kuna madem. There's these ladies. Madem anakuitisha allowance. Unajua allowance inafaa kutoka from the heart, si ndio?
Yeah.
Na kwa mfuko yako, like what you can afford. Madem anakuitisha allowance. Broke ass motherfuckers.
Mi kwanza mdem anaitisha allowance, hiyo ni red flag kwanza.
Tumevamiwa. Mdem, wale
Juu unaitisha hauna wazazi msee. Hauna wazazi, kwani mzazi wako alidosdaro ama rada?
exactly kwanza at this
Ati unaitisha allowance na hii miaka yangu.
wewe best yangu jo.
Ai, wezi.
Unatishaje allowance hii?
Mi kwanza kuna mwenye aliniambia tioni kuna thao. Nahitaji extra 1500 niende nitengeneze nywele.
Eh?
Nikamwambia, walai.
Ah, hiyo nywele ni so.
Mimi
Akikwambia ati oh, ati ako na thao.
unajua huyu ni mdem ako na locks. Unajua locks retouch na style unaweza elewa inaweza fika hiyo bei. Lakini kwani mzazi wako ako wapi? We kwanza uko campus kwanza alafu unaniambia hiyo upuzi.
Labda
Alienda maziwa akurudi.
Hapa, sawa. Si kila mtu ana relate na wewe bro. Si kila mtu ana relate na wewe, wewe usikia nani yako na mlango. Si kila mtu ana relate na huyu bro. Lakini kuna like literally wasee, kuna madem wenye like Kila time when they get an opportunity kukuomba do, watakuomba ganji.
Yaani mali tu anaweza kufinya tu hivi.
Utatoa ganji.
We kwanza ushadiwa group za watu wa ocha kwao.
Kuadio ama kuwekwa.
We.
Mimi acha nikushow.
Mtu ana dead hivi sijui ni kukaya shosho yake ama sijui.
Nilikuwa na experience at yo, my family does not have drivers. Please come drive. Na hiyo gari naendesha. Sio una nao hii nini? Hiyo gari naendesha.
Sio zenye umezoea walai.
Sasa nimezoea. Okay, nikisema hivyo nitakanikana brag, lakini ni matatu shit. Yeah.
Sasa wewe unaendeshaje matu?
Manze, hata kama umezoea gari
Uliendea mazishi? Mimi singeenda bro.
nilienda cause I had respect for this friend.
Ni kama mimi ni mtu wa chini. Nimezoea manot manini. Alafu manzi yangu ananiita walai kuna driver walai wa V8 walai hayuko. Wewe ndio unaambiwa ndio drive hiyo V8 na ni long distance na hujazoea.
So drive. Hiyo ni different. Hiyo ni different.
Utaenda?
Hiyo ni different.
Mimi siwezi enda bro.
Nenda.
Siendi kujaibisha hapo nipikishe V8 hapo.
Nenda. Nenda. Ati umse ana drive note, ati mimi na drive note.
Umezoea kudrive note bro.
But then kuna mse wa nini ana bro, naishia.
V8.
What do you mean?
Shit.
What do you mean? Na.
Usiniambie nikatika.
Okay, hapana haijakatika, lakini I'm just surprised for your shot, man.
Umefanya nikae mlevi bro.
Wewe ni mlevi, wewe ni mlevi. Anyways guys, like tuko na hii nini crisis inaendelea. Kuna
Bedha, ma Gen Z jo.
like wenye wako shule.
Wenye wako shule. Juu mi pia ni Gen Z. But wenye wako shule mnachachisha. We!
Mnachachisha jo.
Bila kumbuka time kai nikiwa high school.
Manze.
Tulikuwa mi kusema ukweli mi ni naye niliongoza mgomo hivi.
Yeah?
Ai, bro. Form 4 nilichujwa nikiwa form 4. Hiyo nini ya form 4 ni mimi nilikuwa naongoza.
Ulichujwa.
Nili expel nikiwa form 4. Tumeenda kuregister exams hiyo term 1. Oh, umengoja mregister exams hivi mletwe ile list ya kusign. Ku make sure ni wewe umeregister and what not. Hiyo list ilikuwa inakuja the next week. Hii wiki ingine tukashikwa na mgomo nika expeliwa.
Yeah.
Hivyo ndio ilienda mzee. Na nani?
Uli have ku repeat?
Hey bro. Me I was a bright student. Mi naye sikuwa na nini.
Aha, Biggyy.
Walai, si mi juu I was a nipigie hesabu nilikuwa chuo iko sitasema ni county gani but iko ushago.
Bright. Bright.
Ilikuwa extra county, ilikuwa ukipata below C plus unabaki shule sijui for another one week you do what juu umefail nini.
Pia tu ilikuwa hivyo.
Mi singefail bro. Ukibaki shule wase wakienda home B minor, B plain. Ikienda sana B plus.
Ah,
Average grade.
huyo ni average student.
Piga hesabu sasa umetoka hiyo shule na B plus, eh? Umekuja day school hapa. Day school watu wanauma mpaka E. What unaniambia ni repeat msee na mimi ndo number 1 hiyo shule nikikaa mkwanza number 1 wenu anapata C plus, mimi nimetoka hiyo shule ingine na B plus.
Unachafua.
Naambia ni repeat nini? Siku repeat bro.
Wait, wait, wait.
Msee ana repeat ni msee amejitakia.
Ah, for real, for real.
Unaona wewe huwezi, wewe ni ndothi. Ama kuna set book hujasoma ile shule ulikuwa. Acha ni repeat. Sasa coming back, watu wanachoma shule juu ya nini bro?
Eh? Unajua, let me tell you. Kuna ignorance, first of all. Not from students, teachers, parents.
From teachers man. Teachers BO, first BOM walai. Hey, bro mimi naweza kwambia BOM hivi. Hakuna kitu wanajua kuhusu running a school.
So elaborate BM ni nini?
Board of management msee.
Board of Management, yeah.
Uliona hii ngori ya utumishi. Uliona hao students walikuwa na CCTVs in their dormitories.
Yeah.
Na ni ladies.
Mastudio na doze kwa corridor.
Hiyo si corridor. Mimi siwezi sema ni corridor. Unajua wewe ulienda shule different na mimi. Hiyo si corridor. Hiyo ni dorm bro. Acha kusema ni corridor. Unasema aje ni corridor na dorm ya hiyo ni dorm ya kawaida bro.
Hiyo ni corridor.
Umezoea kitu.
Dorm kwa corridor.
Mko na CCTV kwa dom na nyinyi madem.
Na maboy ndo wana nini, ma gents ndo wana.
Let me tell you for free. Au madem wenye walishikwa msee. Most probably hakuna nini watapata jail time.
Why?
Evidence yenye nani wana present is null and void. Hawezi weka CCTV kwa nini ya madem.
Z evidence is evidence.
Dormitory ya madem.
If they are to be prosecuted, wa prosecutiwa wote wawili, wote like both parties, wa kuchoma na kuweka CCTV kwa madomo za mademu.
Ah ah.
Lakini hatuwezi achilia ama motherfuckers juu ya
Ujue, eh? Kuna nguru hapo, kuna crime nini wame violate nini yao ya privacy.
you can't hauwezi funika, hauwezi
Hiyo ni kitu iko kwa constitution, bro, hadi ubishane aje, iko kwa constitution.
kufunika crime na crime,
Wametolewa hiyo nini iko nje.
kufunika crime na crime niko nje.
Ni kama ule sister ya bibi ya ule sister ya Kanyari. Si ule msee aliachiliwa, aliachiliwa juu ya evidence yenye alipresent haikuchukuliwa in the proper way.
Juu ya
Unaachiliwa msee.
Okay, now
Huyu John Matara sasa yako nje na tunajua walai huyu jamaa ndo aliua huyo mdemu na ako nje.
that's a thing, that's a thing.
Na washow msee. Hawa watu yote na tu hivyo.
But that's a fucking corridor. Hiyo ni corridor.
Sasa kama walikuwa wameweka CCTV kwa dom, nini ilikuwa inaendelea shule yenye hatujui, yenye ilifanya mastudio wachome? Watu wanarukia rukia vitu na hawajui jamaa. Mimi nakwambia niliongoza mgomo hivi. Unaenda kwa news kupayuka kwanza kuna ule wa manyoko. Unaona hiyo vida?
Eh?
Bro fulani kwanza. Sijui bro yake alidedi kwa ile mati ilikuwa inafanya manyoka.
Eh?
Ameenda kwa mneti amechachisha, oh manyoka, sijui madere mwache manyoka nini nini nini. Utaka mkuniambia story hiyo boys. Kama hata tracewa na watu wa kwao, utakuja kuniambia ujue.
Huyo boys wa nini?
Huwezi enda kusema ati manyoka manyoka kwa news msee.
Si ni kama ule demu wa kuchomwa na manini.
Nini mbosho moto, uliona hiyo shit?
Shit, man.
Ati one time, unasema one time mbele ya watu na watu wanaumia msee.
Two term, two term, sorry.
Ni two term, alisema two term.
Mbele wase.
Na watu wanaumia walai. Guys, be woke man.
Be guided, stay guided.
Be woke man. Walai mko tu wajanja walai. Huku nje siku rahisi.
Juu kuchora tatu ya toto yo jamani kujitakia death.
Sasa sasa naona kuna mama fulani alikuwa ameona ataomoka na Ruto.
Akachora.
Hakuchora bro, aliita mtoi wake William Ruto.
Eh? Hiyo sijacheki.
Aliita mtoi. Walai aliita mtoi wake William Ruto.
Eh?
Sahii mtoi anachongolewa chuo. Ni William ni one time. Kuna mali anaenda sasa unajua kudisiwa ni yeye anapata. Juu ndo anaitwa Ruto. Yaani ule mtu anaitwa Ruto mwenye mnajua ndio huyo jamaa.
Eh. Ni huyu jamaa.
Ngori yote inaangukia nani huyo jamaa?
Huyu jamaa.
Huyo anaitwa Ruto huyo. Sasa ni one time hadi anasema oh sijui Ruto is what.
Piga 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 shot. Hiyo homa ni ya shot.
Ni short.
Ni ya shot. Piga.
Ikaushe.
Sipendi ukilemewa ndugu yangu. Ati sauti inaenda.
Nasikia mzazi wako anakuambia kuna ule rafiki unaendanga kwao anajua
Wewe umbwa. Ah, a minute. Sorry, sorry guys, sorry guys, sorry guys, sorry guys, sorry guys.
Kuna ule best unaendanga kwao unajua mzazi akisikia umeenda kwao anabonda man. Undo that person in my life man.
Ah, usiambie watu hivyo.
Unajua wacha nikupigie riba. Jana nilitoka home. Hadi unajua kenye ulidu. Jana nilitoka home. Jana ilikuwa Saturday. Leo ni Sunday, tumeshoot Sunday. Jana ilikuwa saa 2.
Eh.
Nimetoka kazi, nimeenda home jioni. Nimeingia hivi nimeoga. Mkoro anaona nimedress, anashangaa unaenda wapi? Niambia kuna function mahali. Na kwani watu hiyo familia wanakuanga na function usiku? Hawatakuwa na function mchana.
Function ni usiku manze. Mchana kila mtu akomboka.
Niliambia sasa hiyo familia wallahi itabaki tu umezoea man. Ni crazy hiyo design.
Ah, cheers to that. Acha nilikuwa najibu hapa text. Ni family and stuff unajua.
Hadi tuanguke.
Cheers.
Imekupita lakini umesema lakini imekurudia saa hii.
Shit. Shit. Wallahi. Wallahi. Okay. Okay, tuna understand huyu boy alikuwa kwa maandamano and shit. Lakini siku hizi we can testify maandamano imeenda chini. We can all testify. Like for real, for real. Kulikuwa kunafaa kuwa na maandamano ya fuel.
Fuel. Maandamano ijaenda chini bro. Ni watu walijanjaruka, waliona kwenda taoni ujinga. Mali huko ndo unaichapia msee. Si tunatoka Ruai msee, ushaisikia maandamano Ruai?
Na
Hii times ulisikia ama ukusikia? Mi personally nitolewa mbio msee, bypass. Mbio hivi kwanza tulilishiwa hapo. Pick up inakuja na pull up hapo mali huko. Shika hao, shika.
eh?
Bro. Alafu zinalilishiwa hapo. Ni kuteremka wallahi. Na vile liko huge hivi piga hesabu nikiteremka.
Kwanza unajua watu wa Buda ukiona nikitoka teke ujue kuna danger.
Ilikuwa crazy msee.
Kuna
Kuna watu wakimbiagi.
I won't run for nothing, nigga. Sitakimbia tu ati juu ya exercise. Nah. Nah.
Ay, lakini wewe jana ulienda walk ya cancer bro.
Walk. Mark your words. Walk. Walk.
For ilikuwa distance yenye mlitembea ilikuwa how many, how long?
Alafu tukianza show ulisema ni mori yako fulani unajua, mbona unani expose sahi?
Ni mori wangu najua, si wewe ni mori wangu najua.
Motherfucker, ufai kuni expose.
Ah, yeah.
Nani alikwambia niko kwa relationship?
Ukianza kudang wewe ndio ulinishow.
Mimi? Mimi? Usipigie girlfriend yangu muulize basi kama niko kwa relationship.
Nisaidie simu yako. Hiyo sio simu yako. Wewe tangu lini ukatumia Android mzee? Hadi nyinyi mnajua huyu jamaa hajaitumia Android. Unaniletea Infinix ujinga. Hii si simu yako, niletee simu yako bro tumpigie. Amerudisha chini, anajua. Hiyo story katikie hapo.
Motherfucker. Ati tulikuwa wapi manze before I was rudely interrupted.
Bado tulikuwa maandamano walai.
Maandamano, like maandamano imeenda chini. On a serious note bro, kuna time ningetoka hapa hadi Tao. Unakumbuka ile maandamano ya Gen Z?
Yeah.
Ningetoka Ruai hadi Tao without giving a fuck, like ati nitarudiaje mtaa.
To be honest, hiyo time hadi mimi niliendanga mzee.
Si ndio?
But niliendanga juu ya masoshi. Mr. Nesta kuchocha. Unasikia mtu kama OG anatokea maandamano na anawaimbia ngoma hapo free.
Sikia, sikia, sikia.
Free.
Put respect on OG's name.
Free.
OG si soshi. OG ni celebrity. OG ni musician. OG, OG, OG si, OG si socialite.
Celebrity. Musician, hiyo ni nini? Socialite.
Socialite, socialite ni Colo Blue. Colo Blue ni socialite. Khaligraph Jones ni celebrity. To understand. But then nimerealize kuna mistake tunafanyanga. Masauti si musician, ni socialite.
Masauti ni musician.
Ni socialite. Wewe ni mwana hujui. Wewe ni mwana, acha nikueducate.
Hebu ni educate.
Wewe ni mwana hujui.
Ni educate.
Masauti ni socialite. Ule jamaa wa kuvaa anaitwa aje, ule anajifanyanga anaimbanga gospel, anaimba manini. Acha Willy Paul. Willy Paul, Willy Paul.
Musician.
Willy Paul ni musician.
Willy Paul ni msanii mzee. Unadai kuingilia Willy Paul walai?
Willy Paul ni msanii.
Walai mkinipea hiyo chance walai.
Lakini OG nani? Kama hatuwezi weke OG na Willy Paul. Sasa tuweke OG wapi?
Unajua kwa nini nimeita OG Soshi?
Eh.
Finally.
Ni kama Otto Edoba bro, si nitakuja ka Vixen.
Ai, mimi huwezi kuja kaa Vixen.
Nitakuja ka Vixen.
Zii. Huyu ni Soshi. Mtu atakuja kaa Vixen kwa dogo ni socialite. Mtu ata pulling views. Unajua kuna kitu wele kazi ya Vixen kwa doba ni gani?
Z kupulling views.
Yeah.
Lakini in social, yeah.
Kazi ya socialite ni gani? Nataka tu unijibu. Kazi ya socialite ni gani?
Kuleta views.
Then
Lakini yeye ni celebrity.
Kwa hiyo video
Celebrity.
alikuwa socialite bro.
Celebrity. Who are the socialites in the groups? Kina Nasieku. Who are the celebrities in the group?
Nasieku kwa finali.
Kina Savara.
Nasieku kwa finali.
Sijui.
Wewe Nasieku hayuko kwa finali.
Ama dem mwingine.
Savara, eh? Savara ujue ni team member huyu jamaa.
Wa?
Wa BN huwezi muita socialite kwa hiyo nini? Huyu ni appearance tu amemake.
Pia Kalini appearance.
Akalisi appearance.
Inaitwa a friendly appearance. Unajua mna forget ati mtu akiwa huko juu ati anaweza kuwa na mabeshte. Na Z Bien ako na mabeshte. Akina nani? Akina Kali. Hayuko kwa Soul Generation lakini ako ni beshte ya BN.
Anatokea. Anatokea kwa nini?
Tuko kwa hii shoot. Si ndio?
Yeah.
Manze, man, put respect on OG's name. Put respect on motherfucking OG's name. Ah, na jam manze. Na jam na maandamano tunafaa kuenda jo maboeka hawa. Tunafaa
Maandamano ya last time watu walienda juu ya masushi na mimi sitakuchocha.
watu kupata nao.
Wewe utaenda club kusikiza Gogo na Gogo na perform huko free. Mimi kwanza nilienda juu ya Gogo, nilipiga walai mori wangu Gogo anatokea walai.
Gogo wako ndaka sukatokea.
Maandamano. Bro, mimi nakwambia last time tulikuja na basi chuo. Nilikuwa Kasarani Technical, kama unaijua. Matatu ilitukujia hapo shule hapo nje.
Mwende maandamano.
Tuende maandamano. Wewe hujui vile utarudi lakini unaenda tu.
Shit.
Utakosa kuenda. Nilienda kwanza na bag ya laptop, nilikuwa na lapi kwa bag.
Damn ass nigga.
Unashuka BS hivi. Ile Quickmart ya pale ndio inaibiwa hiyo time.
Eh?
Unaingia Quickmart kwanza unatoka na mamizinga. Bro, ilikuwa crazy msee. Maandamano ya this time watu hawakuenda. Aka Quickmart haikuibiwa bro.
Ah. Unaingia like
Wasi unajua hiyo Quickmart ya hapo BS.
unasema
Unashuka hivi unapata Quickmart, masoja wametolewa mbio. Watu wanajilea huko ndani.
watu wanaingia hivyo.
Si watu washaingia bro, unachukua kenye unadai hakuna msee.
Yaani Floydis ziko hapo tu zinajiangalia.
Bro.
Shit.
Na ndio umeshuka gari.
Shit.
Hauna shit, hauna hadi fare ya kurudi.
Unasema KC, lakini hiyo time KC Ginger iko on.
Hey.
Iko imetokea.
KC ujinga bro, unaenda KC na walai. Quickmart unajua mzinga zina uzango huko, unaingia kwenda KC msee. Hey, KC labda watu wale wa mwisho walai. KC hadi ndo zilikuwa zinavunjwa ile mkingangania zile za juu.
Eh?
Zile top shelf.
Ukiruka hivi una
We. Ukirukia
ukiruka hivi una
top shelf ndo hizi za huku chini zinavunjika ma KC ma county. Bro. Maandamano ya this time hakukuwa na maandamano msee.
Damn.
Weka hukuona magoons na mafimbo.
Ulikuwa guna ama ulikuwa Gen Z maandamano?
Mimi sikuwa goon. Mimi sikuwa goon.
Ulikuwa
Mimi nilikuwa Gen Z. Juu tulikuja shule.
Biggyy.
Sky goon wala, acha hizo.
Ah, kukala unakaa goon, labda tuambie.
Sky goon. Kuna watu wanakaa magunu huku nje. Mimi sikai goon.
Kukala unakaa goon. Tusida.
Labda ni means za kwenda tao ili nisafishia rada.
Oh, ule na bolu kuja na basi ya shule.
Nilikuja basi yenye ililetwa shule yani.
Ilikuwa imeandikwaje? Ilikuwa
Ilikuwa Super Metro bro.
oh.
Huyo ni politician alikomba Super Metro akasema, endea wanafunzi hii Kasarani Technical mpaka Mulu.
Kwa magoons.
Waende tu wajipambe maandamano. Tumeenda huko.
Bro, unajua mi sija unajua
Masaa ya kurudi nilitembea hadi Doni. Piga hesabu hadi Doni wala kwa mguu. Mpigwa tear gas, uko njaa. Kwanza kuna mwingine alikuwa nasikia ati mnatoka maandamano mnaenda KFC. Kina nani alikuwa anaenda KFC bro?
mbona usitaki kulipatia?
Ni crazy msee. Usifanye nikae maskini sana, acha kucheka.
Ni hold. Ah, lakini
Alafu kuna mtu mahali anasema two term.
au jamaa mpige babari.
Kuna mtu mahali anasema two term. Huyu jamaa akiweza rudi walai. I tell you for free. Yeah?
Mhm.
Walai labda Kenya kwanza ipigwe pause. Unaona ile pause ile hakuna kitu inaendelea.
207 208.
27 to 8 hadi ikuwa shit.
Mhm.
Wacha tutapiga ile hadi nyuma. Ile wakati Moi alikuwa na bonge ile hiyo wakati 1990 something. Wakati wa one party something.
Yeah.
Labda irudi hapo. Huyu jamaa hizi rudi mzee. Mimi afadhali nipe Mkisii.
Mkisi nani?
Matiang'i.
Matiang'i ni Mkisii?
Matiang'i ni Mkisii bro.
Ah, zai, zai.
Matiang'i ni Mkisii.
Ah.
Matiang'i ni Mkisii, ati Mluya bro.
Hapana, si Mluya.
What the fuck msee? Matiang'i ni Mkisii.
Ah, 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 sikia, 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 sikia.
Mimi siwezi pia Mkamba, Mkamba akona tamaa. Unaona ule mtu akona anataka kupata vitu mingi. Mimi najua Mkamba hapo, huyu jamaa ni Mkamba.
Kwani mimi niko na tamaa ya mi na pesa napenda.
Jamaa akona tamaa. Pesa. Mimi hataki mtu akona hiyo nini ya pesa.
Taki ya pesa.
Matiang'i kwanza anabakiwa na mtu akona doka fucking.
Wacha Matiang'i ndo kabisa.
Unataka pesa ingine ya nini? Wewe ni mzee anakuja kutupigia shughuli. Keep in mind.
Eh?
Unaona hadi umenyamaza. Hivyo tunadewa nyamaze 2027.
One time.
Motherfucker, huyu msema
One time siku zote.
unajua ni show yangu. Sijui kuna rada hivyo. Huwezi kuja kunifight kwa show yangu.
Wala ukianza topic kidogo inaguza vein. Labda ukuwe up.
Lakini kuna vako ya nikuulize kutoka shule ulikuwa unatoka pale ulikuwa unatoka. Sawa. Hiyo ushago ulikuwa unatoka. Unakuja naye unakuja huku Ruai, si ndio? Ulikuwa unalipa how much fare?
First of all, mzazi wa like unapeleka mtoto wako high school unamwambia nakupeleka ushago. Ati huko ndo uta gain values. You're fucking wrong, man. Fucked up wrong, man. Huu umekosea mbaya. First of all, ungempeleka ushago, kwenda shule ni road trip, kurudi shule ni road trip.
Bas.
Mhm.
Wewe mwana matwana za sahi kwanza.
Yeah.
Bro, mimi nakwambia nilikuwa nasikia nisikia kufungua nafurahia. Ile watu wanafurahia kurudi, watu wameboeka kurudi shule, mimi nafurahia. Hiyo ni dom msee. Kuna ati room tunawateremsha pale Ngara, ma private.
Mhm.
Mtu anaenda mpaka Embu. Embu, unajua mahali Embu County iko?
Mhm.
Embu on a normal day 350 400 mpaka Embu. Hiyo siku tunalipisha thao. Wewe utakuja wewe boys ulipe thao, viti 14 thao ijae. Sawa? Umepea derea yake. Wakuja na mademu wao. Hakuna dem hakuwa anakalia kiti tukiwa high school. Kiti paja.
Kiti paja.
Mwenye amete hiyo gari, yule boys wa chuo amete hiyo gari, hiyo ndio yote ya mademu ya juu. Ile wale wamekalia hapo wote wa juu kwa mfuko.
Loshatoa thao.
Kwa mfuko. Maboys washatoa thao.
Na mademu wametoa?
Hiyo madem sasa, hiyo madem wakilipishwa wanaweza kuanza kutoa thao.
Ile yao ya 350.
Ila unaweza ambia hadi 700 wakubali juu ni manyanga. Unaletea hapo mkebe. Sijui kama ulikuwa unajua steps. Unajua steps?
Ah, mimi sikushago.
Au huko ushago ulikuwa Nairobi. Kulikuwa na buffalo flies kwa na steps.
Mhm.
Meru artist kwanza ya Meru. Guy, bro. Noitie hizo. Area ukifika ukihesabu ile do uko nayo. Juu mimi nakumbuka kuna time nilita gari tatu. Area nikihesabu niko na 58.
Bob. Like thousand.
Yeah, 1000.
Damn.
Umeita gari tatu, umeita minibus.
Minibus imekuja, watu wamelipa fare, wameibiwa, imeenda shule ingine. Hivyo ndo watu wa matatu walikuwa wanafanya. Wanakuibia do, inaenda shule ingine, shule ingine ile inatoa. Ile do yenye ulilipa unawaambia ule donda alienda nayo. Kama kuwekea lawama wakuwekee. Ule donda alienda nayo. Mzazi anapigiwa simu, tuma fare tena. Bro, high school iko biashara. Mimi ndo maana nilikuwa naenda masusi. Mimi naye masusi nimezienda.
Damn.
Masaa ingine hadi tuko kwa news. Ai, kuna best yangu hadi alitokea mpaka kwa news. Mmeita gari shule, mmeenda gari imeshikwa na mangwai ndani. Mpakiwa hapo nje. Sasa news inaonyesha mkiingizwa kwa landi. Wazazi wako nyumbani wanangoja ufike, news ya saa 1 wanaona kijana wao akiingizwa kwa landi. Ati hii gari ilishikwa Mwea ikitoka Embu. Bro. Sasa hadi watu wakichoma shule, kuchoma shule, something really wrong is going on in that school. Walai. Ai, mika kwetu tukigoma, kenye ilifanya tugome ni system. System iliharibika. Yeah. Hadi si TV bro. Ni TV hadi hatuko tunaona, naye anaona TV mzee.
Unajua tuliletewa kama
Si tuko tunaonanga system doba, yani ground shaker. Ground shaker inachomeka inakaa 2 weeks, lakini wacha si ichomeke. Si hata siku mbili itakaa. Ile morning devotion ile asubuhi ishatengenezwa.
Lakini
Yaenda hivi wiki mbili wiki tatu. Bro, kwani si ni matako yenu? Mnashangaa hizi mashule zinachoma nini msee?
Eh?
Watu wasiignore vitu ndogo ndogo. Unajua unaonanga kitu kaa hiyo nakwambia, hey bro, kuna kitu inanisumbua walai. Hii kitu imenisumbua, unaona hii kwako hii ni kitu ndogo walai. Kwako ni kitu ndogo lakini kwangu bro, hii ni kitu kubwa mbaya sana. Umerada sasa mali hizo manini zinatokea.
Nakupata.
Yeah. Alafu minister mzima anaingia hapo anasema, oh, ati hiyo mang'aa yenu hatuwapei midterm mahali. Pia wavotoi midterm waende wajibambe. Unawafungia nini? Wewe kwani uko hiyo shule unajua nini inaendelea? Kama Lenana inagoma. Alliance, ule na Alliance juzi pia imegoma.
Mangu iko
Mau iko
Alafu day school hapa mtaani. Mko realistic walai. Hadi Pangani, unaona hadi Pangani Girls. Pangani Girls, top students in Kenya last year na last year but one imegoma.
Ako
Wako home saa hii.
hadi Drambe.
Usitaje hiyo shule nilisomea, usiitaje.
la
Sitaitaja, usiitaje bro. Hiyo ni shule ya nguvu bro. Huyu prince ni mdedi.
Upritili bloba.
Au prince ni mnomo, usiitaje bro.
Sasa.
Na si shule yenye nilianza, ni yenye nilimalizia. Nilikuwa day school ya Ruai, usiitaje bro. Hiyo shule iko Genji. Lakini kaa Limuru inagoma. Loreto Girls inagoma.
Mbona si yenu?
Ka day school ka hapa chini kanakosa kugoma, unaona?
Lakini unajua mimi naelewa shule hazigomi. Ka shule nilikuwa bro, shule yenyu yenye ulikuwa mara ya kwanza ilikuwa kadho, sawa, elewa.
Ilikuwa Katho.
Mlikuwa ngapi kwa class?
70 something.
70 something. Hiyo ni class mbili kwetu. Hiyo ni form 1 na form 2.
Saa nyinyi kujulikana ilikuwa rahisi.
Sasa ukigoma haya megwe. Unajua kuna shule na hakuna room of kugoma. Ukigoma unajulikana. Ati nani huyo? Kale ni kanono. Kuna nono wangapi hii shule?
Wawili.
Kale ni kano. Eh? Kuja. Sasa bahati mbaya tu. Mtu mnono apatikane. Mtu mnono, hebu sasa sikia kategori inaingia. Mtu mnono.
Dark skin.
Mtu mweusi apatikane. Mtu kichwa ngumu. Mtu atakimbia.
Aibu smart.
Ni mimi. Sawa? Yaani hapo hakuna room of kugoma.
Hadi ukigoma unajua tu ai, wala tukigoma unajua au kuwa unajua tu hapo nitakuwa.
Ukigoma tu hata kama uko innocent utakuwa. Kwa hivyo afadhali tu ugome tu.
Kweli.
Si ndio? Hizo ndio vitu zinachangia msee kugoma. Afadhali tu ugome.
So unaona sasa shida ya pesa.
Shida. Biggyy
Shida ya pesa. Ulienda shule iko na 35 per class, mimi nilienda 78 per class.
78 per class.
Ndio mwalimu akujue hivi. Na hiyo ni one east. Iko 78. Ujaenda one west, one north
Oh, aongelee yote? Oh, sorry, sorry, sorry. I was talking about both of them.
na ni boarding. Na hiyo shule ni boarding. Mlikuwa mnagoma hivi kwanza Wameru ndio wanaongoza mgomo.
Nguku, nguku.
Buda.
Rada.
Unasikia ati misi endi home.
Rada, tema jabali kusikie.
Mimi sina fare, mimi sina nini na Mondo.
Za Kichinese.
Anti unanangu nga shule. Bro, boys ni mzadi kukuliko msee. Alafu ati una media hapo ati usikie oh, ati walimu wamesema sijui what and what. Bro. Bro. Anyway guys, wazazi msilaumu watoto wenu. Ukiona mtoto wako amekuja area walai amegoma walai, mkubalie in open hands. Bora hajachome hiyo shule, si ndo aliwashanari. Bora ako hai, juu kuna wenye walidedi utumishi. Kuna wenye walidedi utumishi. Bora ako hai.
Ai, seka jo.
Na the best hivi.
Mkwe tu on, mkwe tu positive.
Nikuulize nea makanga kurusha la maka oh, wala. Hiyo Meru umenitoa timing. Wameru were just chilling. Umenitoa timing bro. Lakini
Ni vile nisomea Embu walai. Embu unajua Wameru wanakuja Embu wengi.
sasa unakumbuka nikisema ati mbona iko na chesa?
Una regret sana.
Na regret sana. Na wisho ingekuwa juice. Motherfucker, that ain't juice. Sasa unajua kuna mat mtu anatupwa nje juu ya mbao.
Story kwanza ya mat.
Ha? Akadedi. Chup. Jana unakumbuka umesema tulikuwa cancer walk. It's okay, I was there.
Kibuda.
Nipo umekubali.
I was there.
Kibuda.
But then kuna masurvivor wengi wa cancer.
Mm.
Ah, for real, for real though. Like tuweke jokes aside.
Wacha nikuulize, mimi nitakuuliza tu swali moja.
Na jokes unauliza, shut the fuck up nigga.
Nitakuuliza tu swali moja. Hiyo walk mlitembea for how, for distance yenye mlitembea hiyo walk? How many kilometers?
Sikumbuki, mimi sijui kupima kilometers.
Ilifika hadi kilomita kweli?
Sijui kupima.
Haikufika. Yaani haikufika mzee. Haikufika.
Basi tufanye hivi, tulizunguka place. Lakini a walk is a walk.
Ni kama mlizunguka tu, ni kama mzunguke hapa Kamori Moshiri hapo tu kalapu. Na ikaisha hivyo. Si ndio?
Lakini shida ni a purpose.
Unaona?
Unaweza zunguka Nairobi mzima lakini ukue tu, yani ujui unazunguka nini, unakimbia tu, unakimbia. Lakini usi tumezunguka this small distance for a purpose. We have something in mind. We are supporting this group. You feel me, bro? You feel me?
Kibuda.
Mliwa support and then
Oh!
Aya.
mliwapiga support.
Tulipiga support. But that personally, mi sina cancer. Si ndio? But nilienda hiyo nini yenye ulienda? Unaweza kuna cancer though. Huwezi jua kuna cancer.
Na walienda hiyo walk.
Wako hiyo walk. Kuna mjamaa na macho. I swear.
Na sio walk ilikuwa breast cancer, kwani rada?
Haiko ya breast cancer. Wewe unapenda tu matiti. Haiko ya breast cancer. Ah, ilikuwa ya like walk tu ya cancer patients. Cancer si ni mingi.
All of them.
Kuna cancer ya kutoka huku juu hadi kwa toe, si ndio? Lakini kuna like tulienda hii walk ya kusupport hawa jamaa, like amko solo. Tuko hapa na nyinyi jo. Unanipata? So tukienda hii walk, nilikuwa hata kwa topic gani kwanza? Where was I?
Before I was rudely interrupted by this motherfucker. Nilikuwa nasema nini? Unaweza zunguka the whole nini for a small purpose, ndio?
Nini?
The whole Nairobi. Unaweza zunguka ukimbie blah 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 for your own purpose. But jana haikuwa for my own purpose. Mimi nafanyanga vitu kunihusu. Lakini jana it was for them.
For them.
Okay, not for them.
For us.
If I'm being honest.
For her.
If I'm being honest.
For her. For you and her, Keunja.
Ati for her. Au siniambie ulifanya kitu juu ya mdemu wala.
For you and her, Keunja.
If I'm being honest.
Achana.
Iseme tu juu ishajitwa kwa macho yako bro. Iseme tu.
Ah, zi. Ati macho yangu unaona aje?
Mimi naionea hapo. Unaona sioni bro.
Unaona through tint. Yeah, naku.
Hey.
Leo sitoi shades, man. Leo sitoi miwani. Yeah, leo niko on.
For who?
Yeah?
For who?
See for who? For them.
For them.
Yeah, I was doing it for them.
Jamani vile wana dakiuma. Sasa tupime. Wale huyo mtu mgeni ako kwa maisha yako anakubadilisha mbaya.
Like, yeah, for the better.
For the worst.
For the worst. Kiaje.
Jana ungenunua boti.
I know, bro.
Jana ungenunua boti bro.
Shit, kumekuwa usiku.
Na ulienda cancer walk.
I know.
Ukanunua food.
But let me tell you.
Ukalipa fare.
Let me Z. Now that's when I correct. All my life nimekuja kujua mambo ndio hufanya kila kitu. Like to be honest, jana kama unanijua my favorite food ni nini?
Shawarma.
Shawarma, si ndio? Umdem alibuy.
Acha kuongea kiunja.
Umdem alibuy. Ah, zi Mike inanisikia. Si lazima unisikie bro. Mike inanisikia. Udem alibuy.
Alibuy hiyo food?
Alibuy.
Si nini kabla mori wake.
Amekama more yake.
Kwani ako hapo bro?
Man, hit that shit.
Simuoni wala.
Hit that shit, man. Lakini for a serious note, like nimesta mambo kiasi. For a serious note, guys learn to date a financially stable woman.
Woman. In short anakwambia usidate mdem ako broke.
Okay. Kama wewe mwenyewe uko broke, usidate msi ako broke. Date mdem mwenye yako. Kama uko broke, wewe na mabrokis wako.
Uko broke bro.
I can't call myself broke. I'm not financially stable. I'm just not financially stable.
But you're not broke.
I'm not broke.
Inamleta hii.
I'm not broke.
Why? Hapo umenipiga.
I am not broke. I'm just financially stable. Unstable, I mean. Yeah? Alafu, na hii madonda kurushana kwa mat, like 20 bob. Unajua, kwa news they just bring like, oh, a child was thrown out for 20 bob, but trust you me, trust nilikuwa jana, hapo ndo nilikuwa, sorry, hapo ndo nilikuwa jana kwa hiyo story.
Hujui backstory ya hiyo kitu.
Ina nini bado Elvis? Si ndio?
Sawa.
Trust you me, jana nilikuwa kwa mat. Kuna maboys wanne wamekuja vichwa ngumu, mat hadi huku ni ilikuwa wanchwani ama 130 babe.
Wanchwani.
Wanchwani. They are paying so. Wanalipa so. Kulipa so unajua kwa hiyo so au wanne imeenda how much? Chwani chwani chwani. 200.
200 imepotea.
Imepotea. Si ndio?
That's a lot of money.
That's a lot of money. Hey, where did you motherfucker, talk up. Alafu these high school niggas, they are not like polite ama nini. Juu kuna moja alisema ati ufala sijui anatuambia nini. Mimi nilikuwa hapo nasikia. Sisi support makanga, sisi support student. Mimi nilikuwa hapo nasikia. Me, if you know something about me, I'm an observant guy. Nitakusikiza tu nisikie huo bullshit unasema. Huyu jamaa alianza kutukana makanga. Sawa. Huyu makanga ni msem polite sana, like ni msem fiti sana. Design yako tupo jamaa nje. Cause ingekuwa mimi bro.
Ah, nje.
Ingekuwa mimi.
Mimi hadi pale shughuli kuja ati yo nataka hii shughuli yangu ichangamkiwe na niko less 100 ama 50 bob.
Ah, mother, ay, shit.
Enda ingine.
Enda ingine.
Enda ingine. Mimi sifanyi kazi na loss.
Juu unajua umse the same person akienda kwa mkate, hata nunua mkate ati 55 bob, ati juu inauzwa 65 z, hata inunua hiyo 65 bila kubagei.
Hey bro. Niko uende kwa biashara yake. Umwambie ati yeye niko less 10. Unadhani atakusikia?
Z.
Hatakusikia.
Kila kitu ni biashara. I'm not supporting the like killing of the people, but then
But watu wakue woke. Unaacha aje fare kwa nyumba.
stay guided, motherfuckers. Anyways, Biggyy usijam sahi.
Anyway guys, don't forget to like, share, subscribe.
Kidogo usiwaambie ati you don't like.
I don't like this.
Itabaki umelike. Like, share, subscribe, Curious Corner episode.
We are the Curious Corner episode namba ngapi?
Sikumbuke ndugu yangu, lakini finya hiyo kitu.
One time. One time.